Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama kwa hapo channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo ni ubora ni Swahili Media. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Simba mpya, Simba ambayo itakuwa haina haja ya kuzungumza sana, ni Simba ambayo inakwenda moja kwa moja kuanza mashambulizi. Ule ushindi wa goli 2-1 sasa ni mwisho. Sasa klabu ya Simba itaanzia ushindi wake kuanzia goli 4, 5 na kuendelea, na safari inaanza siku ya Jumapili dhidi ya Biashara United. Kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Sven van der Broek siku ya leo kinatarajiwa kuanza mazoezi kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Biashara United. Simba ilikuwa Morogoro ambapo Septemba 12 ilimenyana na Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu na kutoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Sasa hapo mbele kidogo kwenye taarifa hii ni kuombe tu kwamba endelea kuwa nami hapa hapa ili ufahamu ni kikosi gani hicho kipya ambacho kocha Sven van der Broek amekipanga, kikosi ambacho kitakuwa ni cha maangamizi, kikosi ambacho kinaanza safari kwenye mchezo wa Biashara. Mfumo wa 4-4-2 kocha Sven van der Broek ametangaza unarudi. Je, ni wachezaji gani ambao wanafiti kwenye mfumo huu na kwenda kukutajia hapa. Lakini pia Simba iliporejea Dar es Salaam walipewa mapumziko ili kujiweka sawa na wanatarajia kuanza mazoezi rasmi ya kuiwinda Biashara United. Mchezo huo wa mzunguko wa tatu kwa Simba ambao ni mabingwa watetezi utapigwa Septemba 20 Jumapili uwanja wa Mkapa na unatarajiwa kuwa wa ushindani mkubwa. Simba itaingia uwanjani ikiwa na kumbukumbu za kushinda mchezo mmoja kati ya miwili iliyocheza msimu huu, ambapo ilishinda mbele ya EF na kulazimisha sare mbele ya Mtibwa Sugar walipokutana Biashara United ilionolewa na Francis Baraza msimu uliopita uwanja wa Mkapa. Simba ilishinda mabao 3-1, hivyo unatarajiwa kuwa mchezo wa kisasa kwa Biashara United. Sven van der Broek, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa atawabadilishia mbinu wachezaji wake wote wa kikosi cha kwanza ikiwa ni pamoja na Bernard Morrison, Clatous Chota Chama pamoja na Joash Onyango kwa ajili ya kuandaa kwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba itaiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kutwaa taji la ligi kuu bara kwa msimu wa 2019-2020 ikiwa ni mara ya tatu mfululizo. Sven pia ameongeza kuwa mpango mkubwa wa timu ni kuweza kufika malengo hasa kwenye michuano ya kimataifa kwa kuwa wanahitaji kufika hatua za makundi. Kwa sasa tuna mechi za kucheza kwenye ligi kuu kabla ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Nitakachokifanya ni kuweza kuangalia namna bora hasa kwa wachezaji wangu kuweza kuwapa muda mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Ipo wazi kwamba tunahitaji ubingwa, ila haitawezekana ikiwa hatutakuwa na mipango makini. Imani yangu ni kwamba wachezaji wapo tayari na tutafanya makubwa. Kikubwa sapoti, alisema Sven van der Broek. Sasa moja kwa moja twende tuangalie mfumo ambao kocha Sven van der Broek kwa sasa hivi ameamua kuanza kuutumia, ule mfumo wa 4-4-2, kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Simba mazoea yao ni kutumia washambuliaji wawili. Sasa Sven van der Broek kama vile kilio cha mashabiki amekisikia, na hiki ni kikosi cha kwanza, alafu pia nitakwenda kutajia kikosi cha pili cha mfumo huo huo wa 4-4-2. Huu ni mfumo wa 4-4-2, ukiutazama uko tofauti kidogo. Lini Manula Beki mbili Kapombe, huyu Kapombe atakuwa anahusika zaidi kushambulia. Tatu Shabalala, naye pia Shabalala atakuwa anashambulia zaidi pembeni. Wawa pamoja na Onyango, hawa watakuwa ni mabeki wawili wa kazi. Sasa nambari 6 mchezo huu atacheza Mkude, huku viungo watakuwepo wawili ambapo ni pamoja na Bwalya pamoja na Clatous Chama, huku juu yao akisimama Bernard Morrison, alafu washambuliaji wawili Meddie Kagere pamoja na John Bocco. Kama unavyotazama mfumo jinsi ulivyo hapo, unaona kabisa kwamba Morrison anasimama juu ya Chama pamoja na Bwalya, Bwalya wa huku wakiwa wako chini, ambao wanapanga mashambulizi. Yaani mchezo huu mashambulizi mengi yatakuwa yanaanzia katikati, na ndiyo mfumo wa kwanza kwa upande wa kocha Sven van der Broek. Mfumo wa pili ni golini Aishi Manula, beki mbili Shomari Kapombe, tatu Shabalala, 4 Pascal Wawa, 5 Onyango, huku nambari 6 Mkude, huku 8 atacheza Clatous Chota Chama, watakuwa viungo wawili tu, huku kwenye mfumo huu wa 4-4-2 atakuwa anategemea zaidi mawingi. Morrison atacheza pembeni kushoto, huku kulia atacheza Luis Miquissone, huku washambuliaji wawili Meddie Kagere pamoja na John Bocco. Sasa kama umetazama mifumo yote hii miwili, ya maana kwamba mfumo wa kwanza ambao ni Bwalya pamoja na Chama, huenda kocha pia akafanya mabadiliko akamchezesha Mkude, Gerson Fraga pamoja na Clatous Chota Chama, alafu juu akasimama Francis Kahata. Ya maana kwamba huenda ni kocha yeye jinsi ambavyo atafanya mabadiliko kwenye eneo hilo. Kwenye mfumo huu Luis Miquissone hawezi kuhusika kwa sababu ni mfumo mgumu kwa upande wake, lakini huu mfumo wa pili wa 4-4-2 Luis Miquissone anakwenda kuingia moja kwa moja kwenye timu, na pia anaweza akamchezesha Mkude pamoja na Fraga katikati, alafu pembeni akacheza Clatous Chota Chama pamoja na Luis Miquissone, kwa sababu Clatous Chota Chama ana uwezo pia wa kutokea pembeni. Lakini pia bila kusahau wachezaji wapo wenye ubora, Francis Kahata, Miraji Asumani Sheva ni mmoja wa wachezaji ambao wanaweza kuingia moja kwa moja kwenye mfumo huu, na hiyo ndio Simba mpya. Wewe ambaye unafuatilia taarifa hii, hebu nipe maoni yako kwa mfumo huu mpya ambao kocha Sven van der Broek anakwenda kutumia moja kwa moja kuanzia mchezo dhidi ya Biashara United. Je, unaona kwa mfumo huu Simba itakuwa inapata ushindi wa magoli mengi zaidi kama wao wanavyosema? Toa maoni yako, mimi nitayasoma alafu nijue ni kitu gani haswa ambacho wewe kwako unakiwaza. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.